Sana kwa hotuba nzuri sana, tunakushukuru sana. Umesema maneno makubwa na mazuri kwetu sote na kwa nchi yetu, na sisi tunakutakia kila la heri pia. Tutakupa kila aina ya ushirikiano Mungu akipenda. Matokeo ya kura za kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa wakiingia, mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa hiyo idadi ya kura halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata 100% ya kura zote.
CCM, CCM,
Asante sana. Asante. Naomba mkae. Sasa waheshimiwa wabunge, kufuatana na ibara ya 49, makamu wa rais kabla ya kushika madaraka yake ataapishwa mbele ya Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu. Pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji kazi yake. Kwa hiyo kwa tarehe itakayopangwa, itakayojulishwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule ataapishwa na Jaji Mkuu.